Bwana, kesho mnaenda kukutana na ndugu zenu kwa upande mmoja, kwa namna moja ama nyingine wanasema, lakini mnapoenda kukutana na wao shughuli inakuwa sio ndogo, maana ni Ihefu iliyobadilishwa jina na kuwa Singida. Unaonaje mechi ya kesho?
Kwanza ndugu mtangazaji, mimi nadhani muondoe dhana ya Singida Black Star na Yanga ni ndugu. Swala kwenye mpira halina udugu. Swala kwenye mpira kila mmoja na maandalizi yake, kila mmoja anajua jinsi gani alivyojipanga. Sisi tunajua kesho tuna mechi ngumu ya kuhakikisha tunataka matokeo ya pointi 3. Jambo la msingi kama Yanga kuja kesho tumejiandaa vipi ili tupate matokeo. Swala la udugu kwenye mpira hilo halipo. Singida wana timu yao, Yanga wana timu yao. Swala la udugu kwenye mpira kwanza hilo ni halipo. Nachokijua sisi kesho tumejiandaa kwenda kutafuta matokeo ya pointi 3. Uongozi, benchi la ufundi nadhani limesafiri leo, limefika Zanzibar salama, na imani kwa viongozi walivyojipanga na timu yetu ilivyojipanga kuhakikisha kesho tunachukua pointi 3 ambazo hazitokuwa na makando kando hata kidogo. Isipokuwa nitoe tu angalizo. Leo wanasema sisi Singida ndugu zetu, lakini wajue kwamba Singida ina mwekezaji wake, sisi kama Yanga tuna mwekezaji wake, tuna mwekezaji wetu. Na hii lugha hii mnaitoa wapi kwamba Singida na Yanga wana udugu? Sisi tunachokijua kila mmoja ana timu yake. Yanga kama Yanga tunajiandaa katika mipango yetu, wao kama Singida mipango yao. Nadhani hata msemaji wao ameongea. Kwenye mpira swala la udugu halipo. Swala la mpira kwenye mpira udugu haupo.
Lakini Mwigulu yupo kwenu pia na ndo bosi wa Singida,
Mimi nadhani Mwigulu hakuna siku ametoka mbele akasema Singida Black Star ni timu yake. Nadhani siku zote anaongea ni watu kwa mimi Singida Black Star, lakini hakuna siku hamna ambaye ametoka hadharani akasema mimi Black Star hii ni timu yangu. Isipokuwa zana za watu ndio zinasema Mwigulu Nchemba timu yake Singida Black Star.
lakini huoni kama zana ndo zinazojenga?
Sasa basi atoke mbele aseme, sio watu wanasema tu kila siku, atoke mbele aseme timu yangu Singida Black Star. Lakini ninachojua mimi Singida ni klabu ya mpira, ina viongozi ambao wanataka matokeo, na amesema na mwaka huu wao ni shida yao ni ubingwa. Hasa kama anataka ubingwa unasemaje timu ina timu ya mtu mwingine?
Ya Singida wako bora sana msimu huu na wamejijengea hiyo brand na wanaongoza ligi. Hauoni kwamba mechi ya kesho mnaenda kukutana na mechi moja ngumu sana?
Mimi ndugu mtangazaji, ikiwa kama mwanachama wa klabu ya Yanga katika tawi la wakali wa Mzinga Starehe Gharama, hiyo mechi ya kesho naifahamu kabisa kwamba itakuwa mechi yenye ushindani na kila timu ina quality ambayo imesajili wachezaji ambao wenye uwezo. Na hiyo napenda kuirudia. Katika timu bora mwaka huu nchini kwetu ambayo inaonyesha kabisa itakuwa na ushindani ni Singida Black Star. Na maana nakwambia hawa Singida Black Star ili wajulikane kama nao wana ubora, kwa sababu kesho wanakutana na timu bora ambayo ni kwa sasa Tanzania kila mmoja anapokutana naye anajua kwamba mimi sasa hivi nacheza timu ngumu. Ila kwa kujiandaa, Singida amejiandaa vizuri, wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri ambao Tanzania anaijua Yanga, isipokuwa kutana na timu bora zaidi ambayo inaongozwa na Miguel Gamondi.
Umemsikia mwalimu wao leo alivyosema, yani Yanga kujiandaa kucheza na Yanga ni kama ajiandaa na mashujaa tu,
Hiyo wanasema wazungu wanasema mind game, kwamba yeye hawezi kwamba wachezaji wake hawape pressure kwamba kusema cheza timu ngumu, lakini kwenye moyo wake anajua kwamba anacheza timu aina gani, kwa sababu kama timu ishacheza michezo kibao mpaka sasa hivi haijafungwa, mwalimu wa mpira kuongea ile mind game tu kuwatoa watu kwenye mchezo, lakini kama benchi la ufundi najua ameongea, lakini kinachoenda kutokea nadhani atakijua kesho.
na wao mpaka muda huu hawajapoteza ligi, lakini hawajapoteza mechi.
Ndio tunakuja kwenye ule msemo, huwezi kuwa timu bora bila kucheza na Yanga. Tutajua kesho kama hawajawahi kufungwa au wamewahi kufungwa, kwa sababu huwezi kuwa bora nchi hii sasa hivi Tanzania kama hujacheza na Yanga ukawa wewe timu bora. Hilo jambo halipo.
Pacome Zouzoua mkataba uko ukingoni, Simba wanamuhitaji. Hamuoni kama mnaenda kupoteza kiungo muhimu sana?
Mimi nadhani kwa sasa kwa Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kumchukua mchezaji kutoka Yanga. Hilo kwanza halipo. Nakwambia kabisa kwa nchi hii sasa hivi hakuna mchezaji ambaye Yanga wanamtaka akashukuliwa akaenda kwa upande wa pili. Ila sisi tukiamua kuchukua mchezaji upande wa pili tunaweza. Kwa sababu hivyo shida ya Pacome, Pacome hajui shida ya Simba.
Wanasema wanaamua kulipa. Nyinyi mmemchukua Chama na wao wanamuhitaji Pacome.
Sisi Chama tulifanya mazungumzo naye zamani sana, na Simba kwetu sisi hawawezi kuchukua mchezaji. Yaani Yanga hivyo akili yako kabisa mtangazaji, unavyojua Engineer Hersi Said akaya anataka mchezaji Pacome abaki Yanga afa aende Simba kweli? Hilo jambo haliwezekani. Kama aliweza kumbakisha Aziz Ki ambaye alikuwa anatakiwa na vilabu vikubwa barani Afrika na amembakisha, hivi Pacome ahitajike na Yanga anaweza kwenda kucheza kwa Makolo? Hilo jambo haliwezekani.
Anaenda kutafuta ufalme sehemu nyingine. Ufalme ndani ya Yanga unaonekana umekuwa mgumu.
Ufalme anao. Ufalme ndani ya Yanga baada ya nao, isipokuwa Yanga ina quality ya hiyo ambaye hata kama akianza ya nje timu inacheza, na hawezi kwenda timu ile mbovu. Yule amekuja hapa kutafuta mafanikio.
Umemsikia Dube? Anasema Dube akiingia uwanjani tu akianza kichwa kinamuuma.
Kwanza nadhani taarifa ya Dube inatakiwa tolewe na uongozi.
Misumari tayari nini?
Mimi sija kusikia uongozi wa Yanga umewahi kutamka hiyo taarifa. Au Duba je kukaa kwenye media akasema bana, mimi nikiingia uwanjani kichwa kinaniuma. Na kwa nini aingie uwanjani kichwa kinamuuma? Hayo ni maneno ya kutaka kutoa kwenye reli, na sisi kama Yanga kwa sasa hivi tulivyokuwepo hakuna kauli ambayo inaweza kutoa kwenye reli. Sisi tuna imani yetu kwamba tuna msemaji wetu wa klabu atakapotoka mbele Yanga ina 1 2 3, likiwa la msingi la zaidi kwamba kama inakuwa gumu zaidi basi rais wetu wa mpira yupo atatoka tu hadharani.
Kwa kumalizia, unawaambiaje mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho?
Na nadhani sisi kama wakali wa Mzinga moja kwa moja tupo na timu kwanza kuhakikisha timu kesho inatafuta matokeo. Na wanayanga wote kwa kesho tunajua dua letu kulipeleka Zanzibar kuhakikisha tunapata pointi 3, kwa sababu tunajua mchezo wa kesho ni mgumu. Lazima tupambane ili tuhakikishe tunapata pointi 3, ili tujiongezee pointi 3, tuongezee katika msimamo wa ligi, ili tukakae sasa wenyewe pale juu, hapa tutasema sasa juu yuko nani na nani wa kutusha sasa kama Yanga Afrika.
Bwana asante sana.